Bwana, ni vita kali sana ambayo imeweza kuibuka hapa na ni swala ambalo of course ni la kiutani ambalo of course ameweza kulifanya huyu superstar ambaye of course career yake basi ni uhabarishaji na amekuwa akitoa news mbalimbali kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti, na of course jina ambalo anapenda kujiita dada wa taifa, lakini wengi wamekuwa wakimjua kwa jina la Mange Kimambi. Huyu ni mmoja kati ya celebrity ambao of course amekuwa akienda viral sana kila siku na mambo mengi sana amekuwa akichukua nafasi kubwa sana kila siku kutokana na aina ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza na vimekuwa vikichukua nafasi kubwa sana kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu amekuwa akitoa news ambazo ziko behind the scene kuhusiana na celebrity ambazo ziko nyuma pazia zile, naweza nikasema connection mbalimbali, lakini siri mbalimbali ambazo celebrity wengi wamekuwa wawish kutaka kuziona zimeweza kuvujishwa, basi yeye ndo mara nyingi huwa anazivujisha na kuweza kuziweka wazi, na of course zimekuwa zikileta sintofahamu kwa asilimia kubwa sana na kuweza kusababisha ugomvi mkubwa sana baina ya macelebrity wengi na yeye kwa upande wake. So leo bwana ameweza kumuingiza superstar huyu kwenye 18 ambapo of course si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya masuperstar wakubwa ambao wana legacy kubwa sana katika industry ya music na wanazidi kufanya vizuri sana kila siku na wamezidi kublow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu safari yake ya miaka 15 imezidi kuonekana kwamba imekuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana, ni kwamba ametumia mikakati ambayo ni bora zaidi ambayo of course imeweza kumchagia yeye kufika katika level hali juu, kwa sababu ukiangalia kuanzia miaka ya 2009 ambapo yeye ameanza kuwa active kwenye game, tumeanza kuona pale utofauti wake mpaka anafika miaka ya 2015 pale tuliweza kuona kwamba game yake bwana ni kama vile imeanza kuchanganya hivi, yani miaka 6 baadaye tukaanza kuona maokoto yameanza kuja na vitu kama hivyo, anaishi maisha fulani ambayo kidogo yameanza kuwa ni mazuri na vitu kama hivyo, lakini kutoka mwaka 2015 pale mpaka anafika miaka 2019 tukaanza kuona mabadiliko, ni kwamba miaka 4 baadaye ambapo ukijumlisha na kwa miaka 10 sasa tukaanza kuona mabadiliko 2019 pale. Baada ya hapo tayari alikuwa yuko na record label yake ameshafungua ya Wasafi, lakini nje ya hapo pia alikuwa tayari ameshaanza kuingia kwenye mikakati ya kutaka kufungua redio yake, kwa sababu at the end of the day miaka 2020 21 akafungua redio yake ambayo yuko nayo, na at the end of the day tumekuja kuona miaka hii ya 2000 tulipoanza kuingia, basi amefanya vitu vikubwa, akafungua platform yake ya betting, lakini pia ameingia mikataba mikubwa sana na makampuni tofauti tofauti, na hayo yote bwana amezidi kuwa ni paid off kwake, na hivi sasa tunaona ameingia mpaka kwenye tuzo kubwa sana kama vile za Grammy Awards, lakini pia Trace, lakini pia MTV EMA Awards ambazo zote bwana zimekuwa ni tuzo ambazo zinaenda kuleta heshima kubwa sana kwenye industry ya music kutoka hapa 255, lakini pia na kwa upande wake na approximately ni kwamba lazima aweze kuchukua tuzo hizi. So kuna watu wengi wameweza kuibua maswali mengi na haswa kwa upande wa Mange Kimambi ambaye of course ameweza kuibua doubts kwa kuweza kuconnect dot kwamba kipindi ambacho kabla ya Burna Boy aliweza kuchukua Grammy tuliweza kumwona ameweza kuextend ile time fulani akiwa ana flex sana na P Diddy, na watu wakaanza kuconnect dot kwamba kipindi tu amekuja kuchukua Grammy basi akaweza kumshukuru sana P Diddy kwa kuweza kutengeneza mchongo wake vizuri mpaka yeye ameweza kuchukua Grammy Awards. So hiyo ni swala ambalo ni scenario fulani ambayo ilileta maswali mengi sana, na of course kwa Diamond Platnumz tumeweza kuona aliweza kutua nyumbani kwa P Diddy, na of course ikatokea scenario za hapa karibuni ambazo zimeweza kumface Diddy za kuweza kuonekana kwamba amekuwa ni mnyanyasaji wa kingono na vitu hivyo, vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. Na right now tumeweza kuona ameweza kuingia kwenye tuzo category mbili za Grammy Awards, Best Video lakini pia na Best African Performer kwenye category hizo, na of course probabilities zinaonyesha dhahiri shahiri kwamba atakwenda kuchukua tuzo hizi. So Mange Kimambi ni kama ametengeneza jokes ya kwamba akichukua tu hizo tuzo basi ni kwamba ni confirmation na nguvu ya Diddy ambayo imeweza kukamilisha mchongo huu kuweza kukamilika. So ni swala ambalo of course imeweza kumvuruga sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya kuandika ujumbe huu mzito kuweza kumdedicatea Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification Za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So ni masuala ambayo yameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana kwamba yanawahusu hawa celebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na influence na power kubwa sana katika industry ya music. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinachukua nafasi kubwa sana na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa watu inakuwa inahitaji kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao, na at the end of the day pia wanakuwa wanataka kupata vitu tofauti tofauti kuhusiana na wao, especially kwenye industry ya music, lakini nje industry ya music pia katika lifestyle yao, kwamba ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya. Na Mange Kimambi ndo harakati zake hizo ambazo amekuwa akizifanya kwa kuweka wazi michongo mingi sana kuweza kuhusiana na lifestyle ya hawa ma celebrity mbalimbali, especially kama Diamond Platnumz ambaye ameweza kuingia kwenye 18 za Mange Kimambi baada ya kuweza kumtania utani huu ambao of course si utani ambao mzuri sana, kwa sababu ni utani ambao ameweza kulenga kwenye issue ambayo ilikuwa very serious back in the days hapa, na iliweza kuchukua nafasi kubwa sana, japokuwa still Diamond Platnumz hajaweza kusikika akiweza kuizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Ameweza kuchill tu na kutokuweza kuizungumzia kwa sababu tayari alikuwa ameizungumzia before kwenye radio moja ambayo aliweza kufanya interview mkoani kwa kuweza kudai kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy, kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya at the end of the day, japokuwa sio vya kuweza kuexpose public kwa sababu vina future ya mbele. So ni masuala ambayo iliweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana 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 mpaka hivi sasa, na of course akaweza kumuingiza kwenye trouble ambayo ni nzito, lakini at the end of the day mambo yakaweza kuisha. So Mange Kimambi ni kama vile alikuwa anapigilia msumari hivi kwenye eneo kama hilo ambalo of course aliamini kabisa atakwenda kumhurt Diamond Platnumz na kuweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.